Karibu sana ndugu mpendwa, uweze kufahamu tatizo ambalo kimsingi wengine wamekuwa wakikumbana nalo. Majira fulani fulani unakuta huyu mtu akiamka anajikuta moyo wake unakwenda kasi. Sasa tuweze kufahamu sababu inaweza ikawa ni nini ama ni nini ambacho huwa kinasababisha hali hii kuweza kutokea. Kwa hiyo unajikuta kuna majira fulani asubuhi ukiamka moyo wako unakuwa unakwenda kasi ama unakwenda mbio. Sasa tuweze kufahamu sababu ya kwanza kabisa ni sababu ya upweke. Mfano kama kwenye maisha yako unapitia hali fulani ya upweke, ama tunasema ni mtu ambaye upo katika hali fulani ya kutengwa, hali hii huwa inakwenda kusababisha baadhi ya vichochezi vya homoni za stress, ama inakwenda kuzalisha homoni ambazo zinakuibulia wewe msongo wa mawazo, na mwisho wa siku homoni hizi za mawazo zikiwa zimezalishwa zinasababisha mapigo ya moyo kuweza kubadilika, lakini pia inaweza ikapelekea hata wakati mwingine presha ya damu kuweza kuwa juu. Lakini pia dalili ambazo utaweza kuzibaini ama utaweza kuzitambua ya kwamba unapitia katika hali hii ya upweke ni kwamba utajikuta wakati mwingine unavuta pumzi kwa kasi sana, yaani unapumua katika hali ya spidi ama kwa haraka haraka. Lakini pia wakati mwingine pumzi inaweza ikawa kama vile inakata, yaani inaweza ikawa ni ndogo, inakuwa kama vile inakata, yaani hii pumzi ambayo unaivuta inakuwa ni katika hali ya uchache. Lakini pia unapata wakati mgumu sana katika kuweza kufocus ama tunasema kuweza kuweka umakini wako katika jambo fulani. Kwa hiyo unajikuta unapata tabu katika hali ya kuwa makini na kitu fulani. Lakini pia unajikuta katika hali ya kukosa pumziko, unashindwa kuweza kupumzika, iwe ni majira yale ya usiku ama majira fulani fulani, unajikuta unashindwa kuweza kupata pumziko ama kupumzika. Lakini pia wakati mwingine unaweza ukawa una wasiwasi ambao umepitiliza. Hii ni moja ya dalili kubwa ambayo inaashiria ama inaonyesha ya kwamba unapitia hali hii ya upweke. Lakini pia wakati mwingine unapata ugumu katika hali ya kupata usingizi. Hii ni moja ya dalili kubwa kabisa ambayo inaashiria ya kwamba unapitia hali hii ya upweke. Kwa hiyo ukiona ya kwamba unaamka ama labda kuna majira fulani unapitia hali yako ya moyo inakuwa ni tofauti, pengine moyo wako unakwenda kasi ama mapigo ya moyo yanabadilika, basi utambue dalili ya kwanza ni upweke. Lakini pia dalili nyingine ya pili, pengine unatumia pombe ama vilevi. Inatakiwa uweze kuwa makini sana, kwa sababu pombe huwa inapelekea mapigo yako ya moyo kuweza kubadilika na inasababisha mapigo ya moyo yaweze kwenda haraka zaidi, na hii ni kwa sababu ya hali ya ubongo kuwa katika hali ya utofauti. Kwa hiyo ubongo unashindwa kufanya kazi yake katika hali ya usahihi. Kwa hiyo kama unatumia vilevi, ya kupasa uweze kuacha ama achana navyo. Lakini pia sababu nyingine inaweza ikawa ni sukari. Pengine una sukari ya kupanda ama una sukari ya kushuka, inaweza ikapelekea mapigo yako ya moyo wakati mwingine kubadilika, ukajikuta mapigo haya ya moyo yanakwenda kasi ama yanashuka. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini katika swala zima la kiafya, kwenda kucheki sukari yako kama iko vizuri. Na utawezeje kugundua ya kwamba una dalili hizi za sukari? Ni kwamba wakati mwingine ukiwa unashikashika labda vidole vyako, unasikia kama hali fulani ya kuwa na kuchoma choma ama tunasema chenga chenga. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba unakwenda haja ndogo mara nyingi zaidi, unakunywa maji mengi na kiu unakuwa ukikisikia mara kwa mara. Lakini pia wakati mwingine ukila chakula ama ukila kitu unaanza kujisikia vibaya zaidi. Kwa hiyo inatakiwa uweze kupima sukari yako ili uweze kujua ni kitu gani ambacho kimsingi kinaweza kikawa kinaendelea kwenye afya yako. Lakini pia sababu nyingine ambayo inaweza ikapelekea mapigo ya moyo kuweza kubadilika kwa majira fulani yakawa yanaenda kasi sana, ama ukajikuta mapigo yako ya moyo hayakai sawa, pengine unatumia vilevi ambavyo vina asili ya kafeini. Mara nyingi hii kafeini inapatikana hata katika kahawa, iwe ni majani ya chai, iwe ni katika kakao. Kwa hiyo inapatikana huko. Pengine unatumia vinywaji hivi ama tunasema unatumia viambatwa hivi katika hali ya kuunga chai. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini zaidi, lakini pia ni vizuri kuweza kupunguza pindi ambapo unaona kuna hali hii ama kuna dalili hii ya mapigo yako ya moyo kubadilika, yanakwenda kasi ama wakati mwingine yanakuwa hayaeleweki. Kwa hiyo yakupaswa uweze kuwa makini zaidi.
Lakini pia wakati mwingine yawezekana unatumia madawa ambayo yana vichochezi ama tunasema madawa hayo yanakwenda kuibua baadhi ya vitu vingine ama tunasema homoni zinakwenda kupanda. Kwa hiyo pengine baadhi ya madawa ambayo unatumia ya kupaswa uweze kuyacheki kwa umakini zaidi ama kwa makini uweze kuangalia side effect ama tunasema matokeo baada ya kutumia madawa hayo yanakwendeje ama yanakuwaje. Lakini pia sababu nyingine inaweza ikawa pengine usiku umeota ndoto ambazo ni za kutisha ama umepata vitisho fulani katika mazingira hayo ya usiku, ukaamka katika hali ya kujisikia mapigo yako ya moyo yanakwenda kasi ama yamebadilika. Kwa hiyo ya kupaswa uweze kuwa makini katika hili, usihisi tu moja kwa moja kwamba pengine una shida fulani. Wakati mwingine utaangalia kama usiku uliota ndoto ambazo ni mbaya, ndoto za kutisha, hizi huwa zinapelekea pia mapigo yako ya moyo kuweza kubadilika. Lakini pia wakati mwingine inaweza ikawa ni mafua ama wakati mwingine inaweza ikawa ni homa. Mafua mara nyingi pia nayo yanakuwa ni sababu ya wewe kujisikia hali hii ya mapigo ya moyo kubadilika, kwa sababu yanaziba mirija ya pumzi, yani pumzi ambayo kimsingi inakuwa ikiingizwa ndani inakuwa ni kwa uchache mno. Kwa hiyo hii inakwenda kubadilisha mapigo yako ya moyo, na hii ni kwa sababu hewa ya oksijeni inatakiwa sana katika mfumo wa damu, lakini pia moyo unahitaji sana hewa ya oksijeni ya kutosha ili uweze kufanya kazi yake kwa umakini zaidi. Sasa ikiwa inavutwa ni kwa uchache, mapigo ya moyo huwa yanabadilika. Lakini pia pengine huenda una homa, kwa hiyo ya kupaswa uweze kucheki kama una homa, basi ni kitu ambacho inatakiwa ukifanyie matibabu haraka ili kuweza kuepukana na tatizo hili la mapigo ya moyo kubadilika ama mapigo ya moyo kwenda kasi. Lakini pia sababu nyingine ya mapigo yako ya moyo kubadilika ama kwenda kasi ni sababu ya homoni ama tunasema tezi ya thyroid ambayo huwa inazalisha homoni maalum ambayo inakusaidia wewe wakati mwingine kwenda kujisaidia haja ndogo ama kwenda katika hali fulani ambayo itakusaidia kuondoa majimaji ambayo yamezidi katika mwili. Sasa homoni hii pindi ambapo inakuwa imezalishwa katika hali ya kiwango kilichopitiliza ama kiwango cha kushuka, hii pia inaweza ikapelekea tatizo hili la mapigo ya moyo kubadilika. Mapigo hayo ya moyo yanaweza yakaenda kasi sana ama yanaweza yakapungua kiwango. Na dalili ambazo utaweza kuziona na kutambua kwamba tezi yako ya thyroid pengine inapitia katika changamoto ama ipo katika kipindi ambacho kinakuwa na mazingira fulani ambayo hayako sawa. Wakati mwingine unaweza ukawa unajisikia hamasa kubwa ya kula, appetite imeongezeka kwa ukubwa, yani unakula sana ama tunasema kula kwako kumebadilika, kumekuwa ni katika hali isiyokuwa ya kawaida. Lakini pia wakati mwingine kutokwa na jasho, zaidi zaidi jasho lile la usiku. Hii ni dalili kubwa ya kwamba tayari homoni hii ambayo inatokana na tezi ya thyroid imezalishwa kwa kiwango cha juu sana ama kwa kiwango ambacho kimeshuka. Lakini pia wakati mwingine unashindwa kuweza kuvumilia joto. Kwa hiyo hii ni dalili kubwa ya kwamba homoni yako ya thyroid ipo katika tatizo. Kwa hiyo unakuta hata joto la kawaida unaona ni joto kali ama unaona ni kama joto la kuunguza ama linachoma. Lakini pia wakati mwingine unaweza ukaona mabadiliko katika mfumo wa hedhi, utambue kwamba tezi yako ya thyroid ipo katika hali ya changamoto fulani, hivyo ya kupaswa uweze kuwa makini. Sababu nyingine ambayo huwa inapelekea mara nyingi mapigo ya moyo kwenda kasi ama kubadilika ni kukosa usingizi. Ikitokea usingizi wako unakuwa ni mdogo ama usingizi wako unakuwa ni usingizi mbaya ama mbovu, tegemea kwamba hii kitu inaweza ikakutokea ama inaweza ikawa inatokea mara kwa mara. Lakini pia wakati mwingine inaweza ikawa ni tatizo la anemia. Kama utakuwa na tatizo la anemia, tegemea kwamba hii hali inaweza ikakutokea, na hii ni kwa sababu kuna baadhi ya tishu ambazo zipo katika mfumo wa mwili wako na ambazo zinashirikiana na seli za mwili zinakuwa zinapata wakati mgumu katika hali ya kuweza kubeba hewa ya oksijeni ya kutosha, lakini pia wakati huo huo zinakuwa zikipata tabu ya kuweza kusafiri katika damu ambayo inakuwa ndani ya mwili wako. Kwa hiyo hii pia inaweza ikasababisha ama inaweza ikawa ni sababu ya mapigo yako ya moyo kubadilika. Lakini pia sababu nyingine ambayo inaweza ikapelekea mapigo yako ya moyo kubadilika ama kujisikia hali ya utofauti, labda mapigo yako ya moyo yakawa yanakwenda faster sana ama yakapungua, Ni swala zima la kupungua kwa maji mengi mwilini. Kama maji mengi mwilini yatakuwa yamepungua, basi tegemea kwamba hali hii inaweza ikakutokea. Inatakiwa maji ambayo yatapatikana ndani ya mwili wako basi yawe ni maji ya kiwango cha wastani, ama tunasema kiwango ambacho kimsingi kinatakiwa. Na dalili ambayo unaweza ukaiona ya kwamba mwilini mwako kumepungua kiwango kikubwa cha maji ni kwamba mdomo wako kwa asilimia kubwa unakuwa na matatizo ya kukauka pindi ambapo unakuwa ukiongea, ama pindi ambapo unakuwa labda ukifanya kitu fulani, basi unajikuta midomo yako inakuwa ikikauka sana. Lakini pia wakati mwingine unakuta kiu kinakuwa kinakuzidia, ama unajisikia hali hii ya kiu mara kwa mara. Lakini pia wakati mwingine unajikuta katika hali ya haja ndogo kumepungua kasi ama ule ukawaida haupo tena. Kwa hiyo inatakiwa uweze kucheki pengine una upungufu wa maji mwilini mwako. Lakini pia na matatizo ya maumivu ya kichwa cha mara kwa mara. Hii ni moja ya sababu kubwa ambayo inaonyesha ya kwamba umepungukiwa na maji. Lakini pia sababu nyingine inaweza ikawa ni vipindi tofauti kama vile vipindi vile vya hedhi, lakini pia mimba ama tunasema ujauzito, lakini pia na kipindi cha menopause, ambayo menopause yenyewe hii inahusika zaidi na swala zima la kutokwa na damu kipindi ambacho hedhi inakuwa tayari imekwisha pita, na hili ni tatizo ambalo huwa linawakumba akina mama ambao tayari wanakuwa na umri wa miaka 40 hadi 50 huko, wanakuwa wakipitia tatizo kama hili. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuangalia ni kitu gani ambacho kinaweza kikawa ni sababu ama ni hali gani ambayo unaweza ukawa unapitia kwa kipindi hicho. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya sababu ambazo kitaalamu zinabainika, zinafahamika ya kwamba zinaweza zikachochea mabadiliko yako ya moyo kuwa tofauti. Pengine mapigo yako ya moyo yakaenda spidi sana ama yakapungua kiwango. Kwa hiyo yakupaswa uweze kucheki afya yako mapema pindi ambapo utaona dalili hizi zinajitokeza. Lakini pia ni vizuri kuhakikisha unazidi kuangalia afya yako katika hali ya ubora ili uzidi kuwa katika mazingira ambayo ni sahihi zaidi, lakini pia uwe na uhakika na afya yako kwa sababu ni kitu ambacho ni kizuri. Magonjwa yajitokeze katika hali ambayo inakuwa ni kwa bahati mbaya, lakini kama kuna uwezekano wa kucheki afya mara kwa mara, basi nenda kacheki afya yako ili kuweza kukaa katika hali ya uzuri. Nikutakie kila laheri, niseme asante na imani umejifunza.